Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy bwana amekiposti kupitia kurasa zake za mitandao, anazungumzia Instagram. Ni kwamba bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli na miaka kweli inakwenda kwa kasi, lakini pia vile vile inaonyesha jinsi gani kwa muda mfupi sana Harmonize amesha accomplish au ameshafanikisha mambo mengi makubwa. Yani ni kwamba Harmonize bwana tokea aanzishe lebo yake ya Konde Music Worldwide ni kwamba ameshakamilisha au amefanikisha mambo mengi sana makubwa, na ni kitu ambacho kiukweli ni moja kati ya inspiration ambazo zimeonyesha kabisa kwamba hakuna linaloshindikana. Watu wengi sana walidhania kwamba kujitoa kwa Harmonize katika lebo ya Wasafi itakuwa kama vile ndo mwisho wa career yake ya mziki kama vile ilivyo katika kwa baadhi ya wasanii, lakini still kujitoa kwake bwana kumesababisha awe na mafanikio zaidi katika kila aspect ya maisha yake. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mpaka leo hii tayari imeshakuwa ni miaka takriban miwili, na kupitia moja kati ya page ambazo zinakuwa page ya management ya Konde Music Worldwide, nazungumzia Konde Gang, ni kwamba bwana mambo yamekuwa moto kweli kweli. Mambo yamekuwa ni moto, ambapo kupitia lebo hiyo bwana ni kwamba mambo yamekuwa moto kiasi kwamba wameposti kuhusiana na issue nzima ya kuwashukuru mashabiki na watu wote ambao wamekuwa wakiwasupport tokea lebo hiyo ianze, na sasa hivi ni tayari miaka miwili imeshafika. Kupitia ukurasa wa Instagram umeandika kwa Kiingereza kwa sababu unajua kabisa kwamba Konde Music Worldwide bwana ipo Tanzania na pia vile vile ina ofisi pia Nigeria. Kwa hiyo wameandika Kiingereza ili lugha kusiwe na lugha gongana. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba wameandika kwamba thank you for being a part of our company's success over the years. We greatly appreciate and value your love and support. Happy 2 years anniversary Konde Gang. Yani wakiwa wanamaanisha kwamba bwana tunashukuru sana kwa kuwa sehemu ya mafanikio ya kampuni yetu kwa miaka hii iliyopita, na pia vile vile tunashukuru sana kwa thamani ya upendo na support mliotupatia kwa takriban miaka miwili. Happy anniversary. Yani ni siku kuu ya kukumbuka. Ni anniversary, yani wanakumbuka miaka miwili. Kwa hiyo ni kwamba tokea Konde Gang ianzishwe sasa hivi ina miaka miwili. So hivi karibuni bwana ndipo watafanya sherehe kwa ajili ya kusherekea miaka miwili ya Konde Music Worldwide tokea ianze, na kupitia page ya CEO yani Chief Executive Officer wa lebo hiyo ya Konde Music Worldwide au Konde Gang, namzungumzia hapa Konde Boy mwenyewe Harmonize, ni kwamba ameandika happy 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 anniversary my dream team Konde Music Worldwide at Konde Gang. I can't believe that we are 2 years old now. Yani amemaanisha kwamba bwana ni furaha sana kukumbuka kwa dream team, yani katika timu yake ya ndoto ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang, na hawezi kuamini kwamba tayari ni miaka miwili imeshapita. It was a dream of a young boy from Mtwara, sorry. It was a dream of a young boy from Mtwara. Yani ilikuwa ni ndoto ya kijana mdogo kutokea Mtwara, ikagusa watu wengi. I can't thank everyone enough, but trust me, this is mwanzo. Ameandika hivyo, yani kwamba siwezi kushukuru vya kutosha kwa kila mtu, lakini huu ni mwanzo of many things, yani huu ni mwanzo wa vitu vingi. Si raha yetu ni watu na watu ni wewe unayesoma hapa. Akaendelea kwamba you made a very big team in the East Africa. Amesema kwamba nimetengeneza timu kubwa sana kwa upande huu wa Afrika Mashariki. Siku kama ya leo nilimtambulisha rasmi Konde Gang and we on top of the game now. Yani amemaanisha kwamba siku kama ya leo, yani ilikuwa anazungumzia siku ya tarehe, ilikuwa ni tarehe 10, aliitambulisha Konde Gang kwa mashabiki na Watanzania na wadau wa mziki, na sasa hivi wapo juu ya game nzima ya Bongo Flava. So hicho ndo kitu ambacho yeye mwenyewe Harmonize Konde Boy bwana ameandika, lakini pia vile vile wadau tofauti tofauti kama vile Karima Story na yeye pia amekuja ametiririka nayo hii kama ilivyo, yani moja kwa moja amepost akaandika kwamba bwana, miaka miwili nyuma Harmonize TZ Walikwambia kwamba umefeli na unaenda kupotea. Haya sasa watakwambia nini, watawaambia nini watu? Wewe ndio mtu pekee umeweza kuondoka na kushindwa na wameshindwa kukupoteza. Yani anamaanisha kwamba ni Harmonize ndiye msanii pekee ambaye ameondoka katika lebo ya Wasafi na wameshindwa kumpoteza. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao hapa, ukizingatia kwamba kiukweli ni kitu kikubwa sana ambacho Harmonize amekifanya. Ndio maana awali kabisa mwanzoni mwa video hii nilisema kabisa kwamba Harmonize bwana ameonyesha kwamba kila kitu kinawezekana, yani hakuna kinachoshindikana. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa 254 Big amesema kwamba bwana ikishafeli, kwani anasikika wapi zaidi ya peji za Wambea? Medimondi 7 Simba amesema kwamba bwana msanii wa Instagram. Kuna mtu mwingine anasema bwana tunataka tunzo, anaitwa I am Gray. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Connie Kenny amesema kwamba bwana no one can hold your blessing in life, akiwa anamaanisha kwamba hakuna mtu anayeweza kuzuia baraka zako katika maisha. He's a real risk taker. Amemaanisha kwamba yani Harmonize ni mtu ambaye yuko tayari ku take risk, na pia vile vile and a hard working boy, na pia vile vile ni kijana ambaye anajituma. I wish him more success, he deserve it. Akiwa anamaanisha kwamba anamtakia mafanikio zaidi kwa sababu anayastahili. So hiyo ni moja kati ya comment nzito sana kweli. Ukizungumzia risk taker kweli Harmonize bwana ni risk taker kweli kweli, kwa sababu kujitoa katika lebo kubwa kama Wasafi, na ukizingatia kwamba kuna watu wameshajitoa kabla yake, wote wamepotea, sio Q-Boy, sio Kifesi, sio Rich Mavoko, yani wasanii wote ambao wanajitoa katika lebo ya Wasafi kwa namna moja au nyingine hatuwasikii tena, lakini Harmonize amekuwa ni tofauti. Kwa hiyo jinsi gani hiyo inaonyesha Harmonize anajiamini na kweli ni risk taker. So kuna mtu hapa anaitwa James Simba TZ amesema kwamba bwana, kupotea sio kufa, kupotea ni kuwa nyuma ya Zuchu na Rayvanny wakati alisaidiwa mapema, wakati alisainiwa mapema. Vipi sauti inatosha au? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Membo Online Shop amesema kwamba bwana, nimempa mimba mtoto wa mganga jamani. Mkiona, ngoja tuishie hapo. Huyu amekuja kuongea vitu vingine kabisa. Marcus Linus Tano amesema kwamba bwana, mbona kashafeli zamani sana, hiyo lebo au ni genge la mateja. Kuna mwingine anaitwa Bongo Tech 255 amesema kwamba bwana, ikiwa una tatizo okay, tuachana na huyu, amekuja kutangaza biashara. Huyu hapa anaitwa Edinho Sonsinho amesema kwamba bwana, halafu chawa hapo ni beginning au beginning. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini all in all ni kwamba hawa ni baadhi tu ya watu ambao wamekuja kutoa maoni yao. Na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje issue nzima ya miaka miwili ya kuadhimisha kuanzishwa kwa lebo ya Konde Music Worldwide? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.